Ukimwangalia jamaa huyu utadhani amekunywa shaba, ng'ombe ama baiskeli, lakini wapi? Ni kaa 50 tu na ndio kanamuleta hivi. Kinywaji alichobobea kinatambulika kama Yokozuna Grade 1. Side effects ni kama mnavyoona, inaleta hamu ya kuogelea na uzembe wa kutembea.
Gongo au chang'aa ni kinywaji cha kienyeji ambacho hutumiwa zaidi ya vinywaji vingine kwa sababu tu ni bei rahisi sana ukilinganishwa na vinywaji vya ulevi mwingine. Kwani gongo inatajwa kuwa na madhara makubwa katika mwili wa binadamu. Huenda kuathiri moja kwa moja baadhi ya viungo, hasa kukupelekea kuwa kipofu wa macho na ubongo pia.
Nyosha miguu. Nyosha miguu hiyo. Nyosha miguu yako. Nyosha. Jamaa mndani tunakaa wengi dada. Wataje wenzio. Unapiga zako sumu eh? Unapiga zako sumu eh? Kwa hiyo na yeye apendezi au?
Hicho ni kichapo walichopokea hawa watu wanaowalisha wenzao sumu katika miili yao kwa kutengeneza pombe aina ya gongo. Katika operesheni ya Safisha Kiwengo iliyofanywa na mkuu wa wilaya Kaskazini B Rajabu Ali Rajabu ya kuvunja na kuchoma mabanda yanayohifadhi makahaba, ila pia imebaini mambo mengine kama uuzaji wa pombe za kienyeji ambazo hazijathibitishwa. Baada ya kichapo walichopokea, pombe hizo zilimwagwa na zilizobaki walilazimishwa kunywa ili ziishe.